Ni siku ya Ijumaa, Ijumaa ambayo ninaamini ya kwamba ni Ijumaa ya baraka, na ninaitamka ya baraka ili ikawe ni ya baraka kwako. Pia ni asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Jackson Mutinda akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumwandaa kwa sababu yetu. Karibu mwana Manyunyu ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wa runinga ya Undugu TV, ninakukaribisha tena kwenye kipindi hiki cha neno la Mungu ambalo tutashiriki kwa pamoja chakula chetu asubuhi hii ya leo. Na hivyo basi ningependa tukaweze kulitazama neno la Bwana, na kabla tujaingia pale, jina langu ni Jackson Mutinda, mchungaji ABC Kithuani iliyo Mitaboni Pastorate. Kwa hivyo ningependa tukaweze kuliangalia hili neno ambalo ni neno la kututia nguvu, la kujenga mioyo yetu na pia la kutuleta karibu na Mungu wakati huu tunapoanza siku ya leo. Na hivyo basi, kabla ya neno ningependa tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumbele zako tunakushukuru kwa sababu ya neema, tunakushukuru kwa sababu ya nguvu zako, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu katika maisha yetu. Tunaomba kwako Mfalme, ukasimame nasi, ukatushindanie na hatimaye Mfalme tuweze kuwa na jambo la kusema ni asante. Mbariki mtazamaji na ulibariki neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Ningependa tuangalie kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 7 na wa 8. Mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari unchapo, bali jani lake litakuwa mbichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Mpendwa, hii ni hali ambayo ningependa tukaweze kuangalia. Maana Biblia inaongea kuhusu mtu ambaye amebarikiwa. Mara nyingi mtu anaweza akakuambia barikiwa, lakini kwa nini amekuambia barikiwa? Labda umemtendea jambo njema ama umemtendea mambo mazuri. Na ndiyo maana ningependa nikaweze kunenea juu ya mtu ambaye anamtegemea Mungu. Mtu ambaye amemtegemea Mungu. Maana Biblia pia inasema amelaaniwa yule mtu ambaye ameweka njia zake, ama yule mtu amtegemeaye mwanadamu, huyo amelaaniwa. Na pia Biblia inaongea kuhusu na amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Biblia inasema pia na moyoni mwake amemwacha Bwana. Tumepita wakati wa kiangazi. Saa hii japokuwa kumetabiriwa mvua ya El Nino, na labda serikali ikafikia mahali ikaanza kusema El Nino imeisha, lakini wanaomtegemea Mungu wanajua ya kwamba hii mvua inatoka, ama Mungu ndiye ananyeshea watu wake mvua. Na kama Mungu ndiye ananyesha hii mvua, basi kuna haja ya kumtegemea zaidi.
Na hapa Biblia inasema ya kwamba amebarikiwa yule mtu ama mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini. Nikurudishe kidogo wakati huo wa kiangazi, miti ilikuwa imemwaga majani, miti ilikuwa imekaa katika hali ya kukauka kwa sababu ya ukame. Lakini anayemtegemea Bwana ni tofauti sana. Maana mti ulio kando kando ya vijito vya maji unaonekana tofauti hata wakati wa kiangazi. Sijui wewe uko wapi upande wako na Mungu, umeweka Mungu wapi katika maisha yako? Biblia inasema ya kwamba anayekaribiana na Mungu, anayemtegemea Mungu, huyo ndiye amebarikiwa. Na kwa sababu ya hizo baraka zake, tunaona ya kwamba huyo anayefanya mapenzi ya Mungu ndiye Mungu anatembea naye kila wakati, maana katika mambo ya kiungu amezaliwa kama mtoto wa mbingu. Na Biblia inasema ya kwamba na huyo kwenye Yeremia mlango ule wa 8 mstari wa mlango wa 17 mstari wa 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Huu mti unaonekana kuwa green wakati wote, huonekana kuwa majani yake yako sawa, huonekana na matunda, na matunda yake yanakuwa ya kupendeza ama huwa ya kupendeza. Na Biblia inasema ya kwamba pia huu mti hata maji yakienda kidogo yanasukuma mizizi. Kuna connection ya maji na mizizi. Nataka nikuambie mpendwa mtazamaji, wakati umbali na Mungu, wakati wewe uko mbali na Mungu, how do you think your life will be? Unafikiriaje? Na jambo la kufurahisha ni kwamba kila mtu, hata yule ambaye anaenda kufanya mambo mabaya, anamhitaji Mungu. Anamtaka Mungu amsaidie katika hiyo hali. Lakini kuna baraka nyingi ukikaa na yeye karibu. Maana Biblia inasema ya kwamba huyo mtu wakati wa kiangazi atakaa kama huo mti ulio katika ama kando ya vijito vya maji, maana ataona hofu wakati wa hari unjapo, wakati wa kiangazi. Ni vigumu sana kupata mti ambao uko kando kando ya mito ukiwa umekauka. Kwa nini tunazidi kuteseka tukiwa karibu na Mungu? Kwa nini tunazidi kuhangaika tukiwa karibu na Mungu? Kwa nini tunaishi katika hali ya kuona ni kana kwamba Mungu ametuacha? Mungu hajatuacha, Mungu yu karibu nasi. Mungu anatupenda. Lakini tunapokuwa karibu naye ni sawasawa na huo mti ambao umepandwa hapo karibu. Na huo mti Biblia inasema ya kwamba in Psalms 1 unazaa matunda wakati wa majira yake. Uzaa matunda yake wakati wake. Huyo mtu inamaanisha atafanikiwa wakati wote. Watu watasoma kutoka kwake. Lakini aliye mbali na Mungu, japokuwa kwamba wakati mwingine tunaona kama wamebarikiwa, tunaona saa zingine huenda wako na mali lakini hawalali. Kuna watu ambao tukiwaangalia wako na vitu nyingi sana lakini hawana amani. Lakini ukiwa na Mungu karibu, amani utakuwa nayo, maana ni Mungu apeanaye amani. Biblia inasema ya kwamba bali jani lake litakuwa mbichi. Wakati miti inamwaga majani yake, huu mti ambao umepandwa karibu na mto, majani yake Yanakuwa mazuri, yanakuwa ya kupendeza. Sometimes tunajua mambo ya simu sana, lakini simu ikikosa network haiwezi ikaenda through. Na tunapojiunganisha na Mungu ni sawasawa na simu ambayo imejaa network. Maana hii network itawezesha kila kitu, communication iende through. Mambo yako ambayo unayofanya, unayotaka Bwana akutendee. Bwana ni mwaminifu sana. Ukimweleza shida zako, yeye ni mwaminifu, atakufikia. Yeye ni mwaminifu, atakuwezesha. Yeye ni mwaminifu, atakushindania, maana yeye ni Mungu mwema. Biblia inasema ya kwamba wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Ninapoangalia maisha ya Isaka in Genesis chapter number 26 and the verse number 12, tunaona wakati wa kiangazi mtu ambaye anaitwa Isaka alipanda na akafuna. Biblia inasema ya kwamba alifuna 100 folds. Ukiwa karibu na Mungu, ukimtegemea Mungu hata wakati wa kiangazi, maisha yako itakuwa salama. Utaona neema ya Bwana. Neema ya Bwana itakutosha. Neema ya Bwana itaandamana nawe. Na Biblia inasema pia in verse 13 ya hicho kitabu cha Mwanzo chapter number 26, na Isaka akawa tajiri, mtu mkubwa katika ulimwengu huo. Mpendwa mtazamaji, ninaomba unapomtegemea Bwana ujue ya kwamba kuna mambo mazuri sana ambayo Mungu amekuwekea mbele yako. Just trust. Put your trust in God. Usimtegemee mwanadamu. Acha njia za kiuganga, acha njia za kiuchawi, wacha kuangalia wanasiasa, muangalie Mungu na Mungu atakuwezesha. Bwana atubariki na abariki neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie milele, ambaye hakuna mwingine kama wewe. Kweli wanaokutegemea Baba, umewawekea maisha salama, na ninaomba kwako Bwana ili ukaweze kuwa pamoja nao. Baba, ninaomba kwako ukaweze kuwawezesha katika njia zao watumishi wako ambao Mfalme labda asubuhi ya leo wamekata tamaa. Naomba kwako Bwana ukaweze kuwa Mungu wao, ukaweze kuwa baba yao, ukawawezeshe katika hali zote, katika jina la Yesu Kristo. Wasimamishe katika nguvu, wasimamishe katika neema, na ili mizizi yao Bwana ikapate kukuelekea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tusaidie kwa siku yote na hata tukatujalie neema yako. Wabariki watumishi wako na neema yako ikapate kuwafikia, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Nguvu za kumtegemea Mwenyezi Mungu. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninaamini ya kwamba hilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo limekuwa ni la baraka kwako. Tuendelee na kumtegemea Mwenyezi Mungu, maana kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu tutakuwa kama huo mti ambao hata kama ni wakati wa kiangazi, matawi yake yatakuwa ni ya manjano, yani itaonekana tu ni green, na ni wakati wa kiangazi, maana mizizi yake, yani kuna mahali imeingia, yani inapata chakula, maji, iko sawa, yani inaonekana tu ni kama ni wakati wa mvua, lakini ni wakati wa kiangazi. Bali huo mti ukiangaliwa, matawi yake yako green, yanapendeza. Yani ni mti ambao umekula vizuri ukashiba. Hata kwetu sisi binadamu, kama tutaendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu, kama tutaendelea na kumtegemea Mwenyezi Mungu, hata kuwe namna gani, hata kama vile ambavyo tunasema yani climate imechange kila mahali, na ni kweli imeweza na kuchange, lakini hata kama kuwe namna gani, Vile ambavyo tunalia tukisema ya kwamba na tukijiuliza ile El Nino ambayo tulikuwa tunaambiwa ni hii ambayo ni ya jua ama kuna El Nino ingine, lakini Mwenyezi Mungu anajua hayo yote. Yaani yuko karibu nasi ili akaweze na kutusaidia. Tuendelee na kumtumainia. Kukiwa namna gani, hata jua iwe namna gani, hata uchumi uwe namna gani, yaani tukiangaliwa tu, maana matumaini yetu yako kwa Mwenyezi Mungu. Tunaonekana yaani utakuwa unapatana na watu unauliziwa, kwani wewe kwako hakuna kiangazi ama nini? Mbona unaonekana tu unaendelea tu vizuri, kwani mnakulanga nini kwenu? Maana ukiangaliwa, yani uko tu stable, uko sawa, unaonekana sio yule ambaye yani anaongea mabaya, ni kwa sababu ya yale mambo ambayo anayapitia. Yani unaonekana tu umetulia, maana kuna yani umeweza na kupea Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako, na ukionekana hata watu wanajiuliza maswali, huyu kwani anatumia nini? Lakini kuna neema ya Mwenyezi Mungu imekutosha, maana umeweza na kumtumainia yeye peke yake. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe. Na kwa wale ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema. Mungu awabariki, Mungu akuwe pamoja nanyi. Na wewe mtazamaji wangu, mahali popote pale ambapo utashinda ukiwa, Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akulinde, na Mungu yani akuonee mema yake katika kila jambo. Bye bye.